Pendo katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena. Leo napenda kuonyesha jengo moja kubwa sana lililoko hapa Roma, ambayo sasa hivi pia lina hadhi ya bazilika. Hii bazilika linajulikana kama Pantheon, ambalo sasa hivi
Come si chiama?
Pantheon ni nyumba ya Mungu, manake ni hekalu, lakini linaitwa Pantheon kwa sababu ni lugha ya Kigiriki. Asili yake ni lugha ya Kigiriki ambayo inamaanisha hekalu kwa miungu wote. Ni hekalu ambayo lilijengwa na Mfalme Adriano mwaka wa 27 baada ya Kristo, mwaka wa 27 baada ya Kristo, na ni sehemu ya kuabudia kwa miungu yote, miungu ambayo ilikuwepo kabla, miungu ya sasa hivi na miungu ya baadaye. Ndio maana ya hili hekalu, kwamba miungu wa zamani, wa sasa na wajao wanaweza kuabudiwa katika nyumba hii au katika hekalu hili. Hekalu kwa miungu wote, Pantheon. Tuendelee kuwa pamoja, tutaingia ndani kuweza kuona watu ni wengi wanaenda kulitembelea. Leo tutaingia ndani tukalione. Na mimi nipo kwenye foleni ya kuingia, watu wanaingia wengi sana kuitembelea hekalu hili ambalo Mfalme Adriano miaka hiyo aliamuru lijengwe ili watu wanaokuja hapa Roma wapate sehemu ya kuabudia. Kwa hiyo kila mtu anayekuja Roma, haijali wewe ni wa dini gani, ni wa dhehebu gani, ni wa imani gani, unaweza kuabudu kwa Mungu wako katika hekalu hili, kwa sababu ni hekalu kwa miungu yote. Unaweza kuomba miungu yote, miungu ya zamani, ya sasa na ijayo. Tutaona ndani jinsi ilivyo. Inajulikana kama Pantheon. Narudia tena Pantheon, maana yake asili yake ni Kigiriki, inamaanisha miungu wengi. Kwa hiyo hekalu lililowekwa wakfu kwa ajili ya miungu wengi. Kwa sasa linatumika kama kanisa, ndugu zangu, kwa lishakabidhiwa kwenye kanisa. Zamani ilikuwa ni mali ya serikali, lakini sasa ni mali ya kanisa. Kwa kushirikiana na serikali wanaendelea kulitunza ili hekalu kwa miungu yote. Na kama mnaweza kuona, nitawaonyesha hapo, lina uwazi hapo juu, ikiwa inamaanisha kwamba haijalishi ni Mungu gani unamwomba, kuna uwazi wa hapo juu, sala yako itaenda kwa Mungu wako. Miungu wote wako wanapokea majibu, wanapokea sala. Unaona kwa juu kuna uwazi, hata mvua ikinyesha maji yanaingia, kwa sababu imejengwa hivi ili kuweza kutoa fursa kwa mtu yote anayekuja hapa kuweza kumwabudu Mungu wake. Manake ni hekalu kwa miungu wote, kwa sababu ya inaona kule juu kumefunguka, wote wanaweza kuja hapa na kumwomba Mungu wao na akawajibu. Huku ndani ni kubwa, ni kubwa kwa kweli. Naweza kuona toka mwaka wa 27 baada ya Kristo mpaka leo ni miaka mingi sana. Unaona watu ni wengi ambao wanatembelea hapa, kama mnaweza kuona, hii ndio Pantheon yenyewe, maana hekalu wakfu kwa miungu yote. Haijalishi ni Mungu wa aina gani, ukija hapo unaweza kumwabudu Mungu wako ukija pa Roma. Na ule uwazi ulioko kule juu ni kwamba sala zote zinazotoka hapa zinaenda kukutana na miungu wa aina yote walioko humu ulimwenguni, wale wa zamani, wa sasa na wajao. Kuona kwamba Roma haikujengwa siku moja jamani, angalieni Kwamba miaka hiyo mtu alishawaza kwamba hapa Roma watakuja watu wengi kutembelea na kila mmoja atakuja na imani yake na dini yake, kwa angepaswa kupata sehemu ya kuabudia. Hapa wote wanaweza kuabudu kwa Mungu wao bila ubaguzi. Japokuwa niliposema sasa hivi limekabidhiwa kanisa, kwa hiyo ni bazilika, mojawapo ya mabazilika ya hapa Roma. Yeah. Hapo inaonekana kwamba amezikwa Vittorio Emanuele ambaye ni mfalme muhimu sana wa taifa la Italia. Ni mojawapo wa waanzilishi wa taifa la Italia, Vittorio Emanuele. Huku kuna picha za Waafrika wale ambao wamekuja kupitia baharini, wale ambao wanaitwa wametoroka kwao kwa ajili ya kuja huku, wazamiaji wale waliookolewa baharini. Picha zao zipo na stori zao zimeandikwa katika picha zilizopo humu ndani. Kwa hiyo ni altare kama unavyoona ndugu zangu, ni hapa sasa hivi inatumika kama kanisa la kawaida tu. Kwa hiyo misa zinasomwa hapa mara moja moja, na kila asubuhi nafikiri kuna sadaka takatifu ya misa kila asubuhi. Mbali na ukweli kwamba bado watu ambao wanaabudu miungu yao wanaweza wakaja hapa na bado wakapata fursa ya kuabudu, lakini sasa hivi imekuwa pia zaidi kama sehemu ya kitalii, wanatembelea watalii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kuja kujionea mjengo huu au hekalu hili ambalo lilijengwa miaka hiyo mwaka 27 baada ya Kristo, ni mbali sana. Unaona hii ni altare na ni kama kanisa ndogo. Hapa baadhi ya misa huwa zinasomwa hapa, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba kila asubuhi kuna misa hapa. Sasa hivi liko chini ya kanisa hekalu hili, linahudumiwa na kutunzwa na kanisa Katoliki. Zamani lilikuwa chini ya serikali, ni serikali ilikuwa inalitunza. Hapa pia ni mfalme mwingine wa Italia anaitwa Umberto, ambaye ni muhimu pia katika historia ya Italia wa miaka hiyo. Unaona. Basi ndugu zangu, hili ndio hekalu kwa miungu yote, manake kama nilivyosema mwanzoni linaitwa Pantheon. Pantheon kwa lugha ya Kigiriki hekalu la miungu yote, miungu ya zamani, ya sasa na ijayo. Hapa katikati ndio pako hivi, hapo katikati hapo juu yake kuna huo uwazi, unaona. Yes. Kuja hapa kusali kwa Mungu wako, hamna shida, unaweza sala yako inaenda, unaweza kuona hapo juu, hapo ndio hapo unaamini kwamba sala ukisali hapa haijalishi ni kwa Mungu gani, lakini inapokelewa.
Construyó la antigua Roma.
Hapa ndio historia yenyewe.
Is that up museum that about how they split it and